Pembe zote za dunia. Hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumanne tarehe 2 Juni mwaka 2020. Msomaji ni Fabiani Mwita na karibu. Kwanza ni kupashe muhtasari wa habari. Wanasiasa wa upinzani nchini Rwanda wasema kuwa kanuni za kupambana na COVID-19 nchini Rwanda zinafaa kuondolewa au kulegezwa zaidi. Wanadiplomasia wawili wa Ubelgiji nchini Rwanda walirejea kwao baada ya kufukuzwa na serikali ya Rwanda. Warundi wasema kuwa uchaguzi wa tarehe 20 Mei mwaka 2020 ulikuwa bora kuliko chaguzi zingine zilizowahi kufanyika nchini Burundi. Miji zaidi ya 70 nchini Marekani imekumbwa na maandamano ya kupinga ubaguzi unaofanyiwa watu weusi katika nchi ya Marekani. Habari kamili. Viongozi wawili wa vyama vya upinzani nchini Rwanda, Dalfa Umurinzi na PS Imberakuri, wanaomba serikali ya Kigali kuondoa au kulegeza zaidi vikwazo vya kuzuia kuenea kwa COVID-19 kote nchini Rwanda. Bi Victoire Ingabire na Bwana Bernard Ntaganda katika tangazo lao la jana tarehe 1 Juni mwaka 2020 walidai kuwa hizo ni kanuni za hali ya hatari ambazo zilifaa kuondolewa jana tarehe 1 Juni mwaka 2020 kama ilivyokuwa imetangazwa na baraza la mawaziri la tarehe 18 Mei mwaka 2020. Lakini waziri mkuu Bwana Daktari Ngirente akatoa tangazo kwenye Twitter lake usiku wa manane akisema kwamba kanuni hizo zitaendelea kuzingatiwa nchini Rwanda. Kulingana na Bi Ingabire Victoire ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Dalfa Umurinzi na Bwana Ntaganda Bernard ambaye ni mwenyekiti wa chama cha PS Imberakuri, kanuni hizo ziliwanyima wananchi uhuru wao wa zaidi, na vile vile wananchi huo wanatakiwa kuwa na uhuru wa kujitetea katika hali zao za maisha, na inaonekana kwamba hali hiyo inawaweka katika hali ya hatari zaidi ya kukumbwa na njaa na uchochole. Akizungumza na Radio Urumuri jana tarehe 1 Juni mwaka 2020 kwa mahojiano na Bwana Aloys Simpunga katika idhaa ya Kinyarwanda, Bi Ingabire alisema kuwa visa vya maambukizi vilipungua kulingana na ripoti ya Wizara ya Afya ya nchini Rwanda, na kwa hivyo hakuna haja yoyote ya Wanyarwanda kuendelea kufungiwa katika nyumba zao au hata kuwekewa au hata kunyimwa zile huduma muhimu kama kuzuiliwa kuendesha pikipiki na magari yanayovuka mipaka ya mikoa pamoja na uhuru wa kuabudu miongoni mwa huduma zingine. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za Radio Urumuri. Wanadiplomasia wa Ubelgiji walifukuzwa nchini Rwanda na wakarejea nyumbani kwao. Kulingana na habari katika jarida la Le Soir iliyoandikwa na Colette Braeckman, huenda mshauri katika balozi ya Ubelgiji mjini Kigali nchini Rwanda pamoja na mwakilishi wa masuala ya kijeshi wa Ubelgiji nchini Rwanda walifurushwa na serikali ya Rwanda kutokana na zoezi lililofanyika katika kambi ya kijeshi ya Kigali tarehe 6 Aprili mwaka 2020 ili kukumbuka wanajeshi wa Ubelgiji waliouliwa wakiwa katika tume ya kulinda amani MINUAR. Mwaka jana zoezi hilo la ukumbusho kwa wahanga wa genocide kutoka Ubelgiji ilifanyika tarehe 8 Aprili mwaka wa 2019. Jambo hilo la kufanya makumbusho ya genocide au ya mauaji ya wanajeshi wa Ubelgiji tarehe 6 Aprili mwaka huu ndilo ambalo huenda lilikasirisha serikali ya Kigali inayotambua kumbukumbu za genocide dhidi ya kabila Watutsi pekee na kuanzia tarehe 7 mwezi wa 4 kila mwaka. Serikali za Marekani na Uingereza na hata Japan Hivi juzi ziliandikia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa zikitaka wahanga wote wa genocide ya Rwanda ya mwaka 1994 zikumbukwe kwa usawa, ikiwemo Wahutu na watu wengine, ili kutafuta njia nzuri na mwafaka ya kuleta umoja na maridhiano nchini Rwanda. Burundi. Wanadiplomasia wa Ubelgiji walifukuzwa nchini Rwanda na wakarejea nyumbani kwao. Kulingana na habari katika jarida la Le Soir iliyoandikwa na Colette Braeckman, huenda mshauri katika balozi ya Ubelgiji mjini Kigali nchini Rwanda pamoja na mwakilishi wa masuala ya kijeshi wa Ubelgiji nchini Rwanda walifurushwa na serikali ya Rwanda kutokana na zoezi lililofanyika katika kambi ya kijeshi ya Kigali tarehe 6 Aprili mwaka 2020 ili kukumbuka wanajeshi wa Ubelgiji waliouliwa wakiwa katika tume ya kulinda amani MINUAR. Mwaka jana zoezi hilo la ukumbusho wa wahanga wa genocide, zoezi hilo la ukumbusho mwaka jana kwa wahanga wa genocide kutoka Ubelgiji ilifanyika tarehe 8 Aprili mwaka wa 2019. Jambo hilo la kufanya makumbusho ya genocide au ya mauaji ya wanajeshi wa Ubelgiji tarehe 6 Aprili mwaka huu ndilo ambalo huenda lilikasirisha serikali ya Kigali inayotambua kumbukumbu za genocide dhidi ya kabila Watutsi pekee na kuanzia tarehe 7 mwezi wa 4 kila mwaka. Serikali za Marekani na Uingereza na hata Japan hivi juzi ziliandikia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa zikitaka wahanga wote wa genocide ya Rwanda ya mwaka 1994 zikumbukwe kwa usawa, ikiwemo Wahutu na watu wengine, ili kutafuta njia nzuri na mwafaka ya kuleta umoja na maridhiano nchini Rwanda. Burundi. Warundi wanasema kuwa uchaguzi uliofanyika tarehe 20 Mei mwaka 2020 ulifanyika kwa amani. Tume ya uchaguzi nchini Burundi, CENI, ilimtangaza Meja Jenerali mstaafu Evariste Ndayishimiye kuwa ndiye mshindi wa uchaguzi huo wa tarehe 20 Mei mwaka huu wa 2020, aliyeibuka mshindi kwa kura asilimia 68 na akafuatwa na mpinzani wake wa karibu Bwana Agathon Rwasa. Lakini Agathon Rwasa wa CNL alipinga matokeo hayo ya uchaguzi na akaenda mahakamani. Wapiga kura kutoka mikoa mbalimbali ya Burundi wanasema kuwa hakukuwa na matatizo kama chaguzi za awali. Wanaendelea na shughuli zao kama vile walivyosema, na huku wakisubiri kuapishwa kwa rais mteule wakati ambapo matokeo kamili yatakapotangazwa na mahakama ya kikatiba nchini Burundi. Na Warundi wana matarajio makuu na mema ya baadaye kama hawa wanavyosema. Tuwasikilize.
Ni kwamba mimi mmojawapo wa wenye waliweza kushiriki uchaguzi na kupiga kura katika uchaguzi wa uraia hapa nchini Burundi katika mwaka huu 2020. Ni kwamba uchaguzi ulipitika vizuri sana. Uchaguzi tuliamka kwenye saa 12 tukaenda kupiga kura, na kwa kweli hali ilikuwa shwari na utulivu, hakuna mambo ya migogoro ambayo yaliweza kujitokeza hapo. Ni kwamba tu mambo ya siasa ndio hivyo, wanasiasa hawakosaki mambo ya kuzungumza au mambo ya kusema, wanaweza wakatokeza kusema mengine kabla ya baada ya uchaguzi. Ni kwamba hapa Burundi uchaguzi ulipita salama.
Mikoa yote yote kama jinsi nilivyoifuata katika propaganda zao na mpaka wakati ilifikia kupiga kura, nilifuatilia sana mambo ya uchaguzi hapa, na ndio kwa maana ya kuambia uchaguzi ulipitika vizuri, hakukuwa matatizo yoyote. Hayo ambayo yanayojitokeza sasa kabla ya uchaguzi ni kwamba tu ni siera tu za uchaguzi na za kisiasa. Hizo zinakuaga tu mara nyingi. Mara nyingi hizo huwa zinakuwa muda huu ndio hiyo audio inafunguka, ndio maana nimekujibu kwa sababu tokea juzi na jana hali ya hewa huku ilikuwa iko hafifu hafifu, vilikuwa vinakataa kufunguka, lakini kwa mwelezo huyo ndio mwelezo binafsi wa uhakika kama hapa katika mkoa wa Rumonge kwa kweli ndo nazungumzia hii audio, mambo yalipitika salama usalimini. Hata katika mikoa ingine tulifuatia kwenye kiona mbali darubini, tuliona kabisa uchaguzi ulikuwa unapitika vizuri sana, hakukuwa matatizo yoyote. Ndiyo kama hiyo hayo yangine nayo ambayo viongozi wa makanisa wanaendelea kuzungumza. Nafikiri kwamba ni mambo ya siasa, ni kutokana na siasa jinsi ilivyo. Unaona, lazima kukikuwa washindani wawili ni lazima kuwa mmoja ambaye atanyakua ushindi. Na hawa viongozi wa makanisa zaidi ni kanisa Katoliki, Roman Catholic. Hata kwa uchaguzi uliopita wa 2015 yaliwahi kujitokeza tena hayo Roman Catholic inaingia katika siasa, na tunajua tu kwamba ni watu wa siasa hawa wa Roman Catholic. Ndio hivyo kaka braza. Okay, mengine utaswali nitakujibu. Okay, bye.
Oh, brother, brother, asante sana, asante sana. Kama unavyojua mimi niko hapa Burundi tangia mwaka wa 2006. Tangu ya huo mwaka nimekuwa hapa, yenyewe nimekuwa nikitoka kidogo, narudi, naenda, narudi, lakini base yangu imekuwa hapa Bujumbura. So hata hii campaign imeanza, mimi niko hapa, nimekuwa nikiona kila kitu, kila kitu. So, yenyewe watu wengi walikuwa wanaoga, wanajiuliza uchaguzi huu utakuwaje, ni kama wanaona vita vitatokea labda kabla uchaguzi hujaanza. Hata baada ya uchaguzi walikuwa wanaona labda kunaweza kutokea vurugu hapa na pale, lakini mimi nilikuwa naona kwa kweli hakutakuwa na vurugu kwa sababu ni kama Warundi wenyewe wanaendelea kukomaa kisiasa, wanaendelea kukomaa. Unajua inakuja polepole, inakuja polepole. Mwaka wa 2015 ulikuwa mgumu sana, lakini huu mwaka mimi naona mambo itakuwa shwari kabisa. Kwa hivyo mimi nilipigia kura hapa karibu na nyumbani, hapa karibu na nyumbani kulikuwa kituo cha kupigia kura. Mimi nimeenda ni kama nilianzia sport nikafanya tizi kwanza. Baada ya tizi nikaenda kupiga kura, nimekuta watu sio wengi kwa lane. Mimi nikapiga kura kama kawaida, hakuna msongamano, hakuna kuulizwa hiki ama kile. Kama una swali unauliza, wanakujibu, unapiga kura yako, unaenda zako. Watu walikuwa kwa sababu bureau de vote zilikuwa nyingi, watu walikuwa hapa na pale, lakini kila kitu kilikuwa sawa kabisa. So kwa hivyo mimi ninavyoona ambaye ameshinda kabisa, ameshinda. Hakuna mambo mengine, hakuna mambo mengine. Kuna ambao walikuwa wanategemea labda Agathon Rwasa atashinda, lakini kwa kweli inaonekana amepata 20 na kitu, 24 kwa mia. Basi hiyo imetosha. Mwenzake ambaye ameshinda 68 naye basi inatosha. Sasa inachobaki ni kukubali matokeo na kuendelea na kazi zetu, alafu tutazamie labda mambo yatakuwa mazuri, alafu baada ya miaka 7 uchaguzi mwingine. Asante bana.
Miji zaidi ya 70 nchini Marekani imekumbwa na maandamano ya kupinga ubaguzi unaofanyiwa watu weusi wa huko Marekani. Mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hapo ndipo tunatia nanga kwenye habari zetu za leo, na kabla ya kukuaga na kukumbusha Niliyokusomea kimuktasari. Wanasiasa wa upinzani nchini Rwanda wasema kuwa kanuni za kupambana na COVID-19 nchini Rwanda zinafaa kuondolewa au kulegezwa zaidi. Wanadiplomasia wawili wa Ubelgiji nchini Rwanda walirejea kwao baada ya kufukuzwa na serikali ya Rwanda. Warundi wasema kuwa uchaguzi wa tarehe 20 Mei mwaka 2020 ulikuwa bora kuliko chaguzi zingine zilizowahi kufanyika nchini Burundi. Miji zaidi ya 70 nchini Marekani imekumbwa na maandamano ya kupinga ubaguzi unaofanyiwa watu weusi katika nchi ya Marekani. Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, sina la ziada ila kukutakia kila la heri, huku nikikusihi kuendelea kusikiza vipindi na matangazo ikiwemo hata habari za Radio Urumuri. Jina langu ni Fabiani Mwita, nikikuaga kwa heri ya kuonana.
Kutoka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.